Ndio maana nimekuambia jiwe linabeba mchakato mkubwa. Katika mchakato wa alama ujue kwamba Mungu atampa wajibu kila mmoja. Na niombe wachungaji, Mungu anapokupa watu, hata kama leo anaonekana hafai, uendelea kumlea. Kuna wakati atakuwa chombo cha thamani na atakuwa baraka kwako. Usimdharau. Mimi ni washukuruni sana nyie ambao sio maaskofu wakuu na hamjaanzisha huduma. Ninaomba tupige makofi kwa hawa wazee, huu mstari wa mbele na hawa huku, wana huduma kubwa sana. Asanteni sana waheshimiwa. Na mzee wangu Magembe ana ugeni mkubwa kutoka Marekani, nimesaidia kumsindikiza kuwapeleka kule Dodoma. Lakini bado amerudi usiku kwa usiku, lakini bado akasema sitakosa, pamoja na uchovu na kukaa na timu ya Wamarekani Dodoma, na amewaacha huko wanaelekea Arusha, lakini bado amekuja. Makofi mazuri kwa Bwana jamani. Kila mmoja anafaa kukaa mahali pake kama tutamtumia vizuri. Sasa neno la mwisho na la tatu, jiwe hili la leo ni maombi yangu kwamba liwe alama ya nyumba ya Mungu, yani jengo la ibada, mahali ambapo patawafaa watu wa aina zote wanaozaliwa duniani na kufanyika kwa wanadamu. Na ni maombi yangu mahali hapa Mungu apafanye kama ifuatavyo. Tunapoweka pawe alama ya nyumba ya Mungu itakayokuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, ninaamini kama tutatembea na Mungu sawa sawa, na jiwe hili tunaloliweka leo litakuwa ni nyumba ya Bwana anayoitaka. Namba moja, nyumba hii itakuwa kama hospitali. Magonjwa yaliyoshindikana huko yaje yaponyeshwe hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Nyumba ya Mungu ikitumika vizuri ni zaidi ya hospitali ya rufaa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madaktari na matabibu wa aina mbalimbali ambao Mungu amewaweka, lakini na wao wana mipaka. Kuna mahali wanaweza kukwambia our medical science has no answer on this problem. Tiba, sayansi yetu ya tiba haina majawabu kwa aina hii ya tatizo. Unafanya nini? Usingoje kufa, kata rufaa, njoo madhabahuni katika nyumba ya Bwana, Yesu atakuponya. Haleluya! Kama umenielewa sema amina kubwa. Kwa ninaomba tunapoweka jiwe hili la msingi la nyumba ya Bwana, mahali hapa patumike kama hospitali. Lakini pili, mahali hapa ni maombi yangu katika hoja yangu ya tatu na ya mwisho, mahali hapa patumike kama garage au karakana la matengenezo ya maisha ya watu. Watu walioshindikana huko. Na sasa hivi dunia nzima inalalamika, sasa ushoga, usagaji, kila mmoja akisimama, ushoga, usagaji, hawa watupwe wapigwe viboko nini. Niwaambieni, sisi kama wahubiri wa Injili, kiboko chetu ni kuwapiga Injili warudi kwa Bwana na kurudi katika maadili sahihi. Na niwaambie, tunapolalamika na sisi watumishi wa Mungu, jamani hali ni mbaya, bila shaka viongozi wa siasa wameachilia, viongozi wa siasa, viongozi wa nchi wameachilia. Mimi niwaambie kabisa, huo sio mtazamo sahihi. Kama mambo yanaharibika duniani, manake sisi watumishi wa Mungu kuna mahali tumelegeza spana, kuna mahali tumelegeza gia. Ninaamini kama tutarudi tumuhubiri Yesu kwa nguvu tena, uamsho utapanda, na uamsho ukitokea kwenye taifa, watu wataponywa, waliokuwa waende kwenye maadili mabaya watamrudia tena Mungu katika nyumba za ibada.
Sio halali haya mambo kumtupia Samia, bila shaka Rais Samia usimamizi wake lelelele, bila shaka mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Hao hawana mamlaka ya kiroho ya kuwangoa watu gizani. Serikali yetu ni nzuri, inapiga vita uovu aina zote, lakini uwezo wake ni wa kuongea kwa nje. Haina uwezo wa kufukuza hata pepo mdogo. Halo, halo. Ndio maana wao wanakuja na mtutu wa bunduki, wanakuja na pingu, wanakuja na vitisho, maana wanatisha mwili kwa lazima ili ufuate kanuni na amani iwepo. Serikali inatafuta amani, na sisi watumishi wa Mungu tunaleta matamko ya amani. Tofauti yetu sisi tumepewa mamlaka ya rohoni na Bwana mwenyewe. Tukiyatumia sawa sawa, lazima kutakuwa na mabadiliko. Ndio maana ajenda yetu kubwa ni kumtafuta Mungu na nguvu zake. Na hapa niwakumbusheni kidogo, mimi naomba Mungu atusaidie. Haitoshi kuniga suti tu na kuvaa na kuonekana watanashati na mabriefcase mazuri na kujenga majengo kama haya mazuri. Mtaji wa kwanza wa mtumishi wa Mungu ni nguvu hai za Mungu. Nguvu za Mungu zikiwa nyingi, mambo yatanyoka. Mbona mitume wa kwanza, wazee wangu nyewe mko hapa, maaskofu na wa viongozi wakubwa, mnafahamu ndani ya miaka 40 ya kwanza kanisa la kwanza lilihubiri kiasi ambacho dunia nzima ilibadilika. Ajenda ilikuwa ni moja tu, wako watu wanaoipindua dunia nzima. Na mimi namuomba leo Bwana liamshe tena kanisa katika jina la Yesu. Turudishe moto, turudishe nguvu za Mungu, tutembee kwa viwango. Ni heri tukose suti lakini tujivike nguvu za Mungu. Heri tukose magari lakini nguvu za Mungu ziwepo. Lakini maana sasa namshukuru Mungu kwa jengo zuri, lakini mimi sijaridhika. Jengo bila nguvu halina maana. Wenye majengo mazuri, Askofu Mapamba, wako wengi. Bishop, wako wengi. Wenye suti kama yako wako wengi. Kitakachotofautisha ni nguvu ya Mungu ya kuvunja maovu. Na mimi niwaambie, unaweza ukaanza kuanza maombi hapa. Mungu, nami naomba unipe kanisa kama la Askofu Kameta, lile kama la Askofu Kameta, vile vile. Mpendwa, unaweza ukapata likawa gofu. Maana watu wakiingia wana majengo yao mengine mazuri kuliko haya. Kinachowafanya watu wakae hata kama ni chini ya mwembe au mpapai au mti wa aina yote, ni matokeo na madhihirisho ya nguvu za Mungu aliye hai. Moja ya vitu ambavyo ninaomba tena turudi hapa jimboni, kanisa la Bwana. Nadhani kuna vitu tumevipoteza mahali fulani. Maana siku hizi hata kuomba kwetu na sisi tumeingia tunaomba kistaarabu zaidi. Haleluya. Bwana wa majeshi, upate kuonekana na pepo aliyo ndani hapa na mwagiza atoke. Haleluya. Onekana tai yako vizuri na unaandika chifu yako, upaki jasho zitoke na nini. Okay. Niwaambieni, nguvu ya Mpentekoste ni uhai wa Roho Mtakatifu ndani yake. Mimi nimeanza kufika kuona kwamba pengine tumepoteza na ile nguvu, na tulikuwa tunaonekana kama ni vichaa zamani, lakini kile kichaa kilikuwa ni cha kumtukuza Yesu. Wengine hawakusema amina. Ninataka niwaambie, kama tunataka kutembea kuigiza watu wengine kistaarabu wao, tuwe raia wema, lakini tumfukuze shetani popote alipo, tutumie mamlaka ya Mungu, na najua mambo mengi yanakwenda kutokea. Tatu, kanisa likitumika vizuri litakuwa kama soko la bidhaa adimu na za thamani sana. Mungu anaita wanadamu, anasema njooni mnunue bila fedha. Manake uhai wa Yesu umetukomboa, damu ya Yesu imewakomboa wanadamu wote. Kuna mtu aliniuliza akasema, mchungaji, kwa nini unapohubiri wewe kila mara unasema kila mwanadamu? Sisi wengine unajua sio dini hii, sio dhehebu hili, Na nyie Wakristo mnaojiita Wakristo, niwaambie muache kusema kwamba Yesu ni wa kwenu wenyewe. Yesu alikuja kwa ajili ya kila mwanadamu anayezaliwa duniani. Msiseme huyu ni mtume wetu sisi ni hapana. Yesu ni wa wanadamu wote. Ungesoma Yohana 1 mstari wa 9 anasema hivi. Mstari Yohana tu sura ya kwanza na mstari wa 9 anasoma moja tu. Anasema hivi: kulikuwako nuru ya herufi kubwa, yani Yesu. Kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, kila mtu akija katika ulimwengu. Sio akija katika Israeli, sio akija katika Tanzania. Nuru moja halisi. Anasema kazi yake ni kumtia nuru kila mtu anayekuja ulimwenguni. Maana yake nini? Ninyi mnaoijua injili ya Yesu mna kazi ya kuitangaza kwa watu wote bila ubaguzi. Lakini nne, nyumba ya Mungu ikitumika vizuri itakuwa kama shule au chuo. Watu watapata mafunzo, watajifunza ustaarabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitakuwa kama chuo au shule. Watu wataelimika. Injili inaleta elimu, injili inaleta ufahamu, injili inaleta maarifa. Lakini tano, kama nyumba ya Mungu itatumika vizuri kwa viwango inavyotakiwa kutembeza navyo, itakuwa kama kambi la jeshi, a boot camp. Walioingia dhaifu hapa watakuwa mashujaa. Kanisa ni kama kambi la jeshi, unapewa mafunzo. Ukipewa mafunzo unakuwa askari hodari. Na ndio maana maandiko yanasema simama kama askari hodari wa Yesu Kristo. Kwa nini Mtume Paulo alisema hivi? Ni kwa sababu kanisa, nyumba ya Mungu ikijengwa vizuri, inawatrain watu ukakamavu, roho za woga zinawakimbia. Sema amina kama unanielewa. Lakini sita, nyumba ya Mungu hii ikitumika vizuri ya ibada, kinakuwa kama ni kituo cha malezi. Kituo cha malezi. Wale walioshindikana, wana chronic characters ambazo ni chronic case, wanaambiwa una tabia sugu, una shida sugu, umezaliwa hivi hivi. Sisi tunawapokea wote. Na mimi niwaombe hata watu walioshindikana huko duniani, sijui walikuwa wavuta bangi, ni walevi, sijui ni matabia gani, hata haya matabia yaliyoingia sasa hivi, wakisema ni msagaji, wakisema ni shoga, wakisema ni muuaji, wakitaje dhambi yoyote, dawa yake ni nguvu ya madhabahu ya Bwana. Wakija kwa Bwana watabadilishwa, watakuwa raia wema wa ufalme wa Mungu. Kama unaamini hivyo sema amina kubwa. Sasa msipowahubiriwa watahubiriwa na nani? Na niwaambie, dhambi ni dhambi tu mbele ya Mungu. Msiseme dhambi hii ni nzuri inaweza kukaa kanisani. Hatuna dhambi ambayo kanisa ni takatifu, lazima litembee katika viwango vya utakatifu. Dhambi yoyote, uovu wowote lazima ushughulikiwe ipasavyo. Sema amina kama unanielewa. Na la mwisho na la saba ambalo ndio nafungia, nyumba ya Mungu ikisimama sawa sawa, inakuwa ikisimama sawa sawa au ikisimama katika nafasi yake sawa sawa, inakuwa ni kichocheo cha mabadiliko chanya. Kinakuwa kichocheo cha mabadiliko chanya. Na mimi niko hapa kuambia pia, kama nyumba hii ya Mungu ikitumika vizuri, itazaa viongozi wazuri wa jamii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakataa rushwa, tunataka maisha ya haki, lakini maandiko yanasema wazi, mwenye haki akitawala watu hufurahi. Manake kama tutawatrain watu vizuri, kama tutawalea watu vizuri, kama watu watakuja kwenye nyumba ya Bwana wakutana na neno la Mungu sahihi, ni wazi kabisa kwamba watakuwa raia wema wa ufalme wa Mungu, lakini pia automatically watakuwa ni raia wema wa falme zote za dunia. Nisema amina kama unanielewa. Ni maombi yangu sasa kwamba wahubiri, Na wachungaji wote turudi kwenye nguvu ya injili ya kwanza. Kama kuna kitu nakiona kimepungua, kama kuna kitu nakiona kimepungua leo ni mafundisho. Mafundisho ya sasa hivi yako mengi ni kusiliba siliba, ha? Kufunika funika. Nimekutana na mtu mahali fulani kwenye mkoa, nilienda mkoani, nikaona anaenda kwenye ibada, kwenye mkutano wa mhubiri fulani. Sina haja kumtaja kwa sababu kila mmoja yuko kwenye matengenezo ya kimungu na Mungu anampa namna yake ya kudumu. Lakini nilishangaa yule dada alituambia hivi kwenye mahali ambapo tumefikia, akasema nakimbia na mwai mhubiri fulani. Nikasema kwa nini unakwenda? Akasema yule atatupatia nani mafuta fulani hivi, tukipata yale mafuta tunaendelea na biashara. Nikamwambia lakini, nikamuuliza yule ndugu yangu, huyu si ndio anafanya kazi hapa? Ni wanafanya kazi sio nzuri, wanafanya kazi ya udangaji. Niseme tu tukua mahali pale tumefika kwa ajili ya shughuli fulani, wanafanya kazi. Akasema hapana, yale mafuta yanakusaidia kivyovyote. Kwa hiyo sisi tunawahi pale, ukichukua yale mafuta ukiweka hapo yatakusaidia. Ukienda kutafuta kule mtu barabarani unaonekana haraka, yanakupa nyota, unadaka wawili watatu, ndani ya usiku mmoja unakuta shughuli imeenda vizuri. Nikagundua something is wrong somewhere. Kuna kitu kimekosekana mahali fulani. Lakini nilipoanza kufuatilia mahubiri yale, nilikuta hayana toba popote. Na mimi niwaambie, kama tunamtaka Mungu na nguvu zake, namba moja, tuhubiri mahubiri ambayo yanamleta mwenye dhambi kwenye toba. Ni heri uonekane ni mshamba, lakini ni mshamba unayewapeleka watu katika mbingu ya kweli, na Bwana watamwona kwenye maisha yao. Huu sio wakati wa kuhubiri kitu ambacho watu wanakitaka. Hapana, hubiri kile ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya watu. Wahubiri kweli ya Mungu, wahubiri kweli ya Mungu. Wanaokwenda mbinguni watatubu, wasiotaka, wenye uovu, wanaotaka kumwasi Mungu watakataa. Wapinzani wapo siku zote. Manabii wote walikutana na wapinzani, walipigwa hata mawe. Lakini wewe kama mtumishi wa Mungu, ifundishe kweli ya Mungu. Don't compromise the truth. Never compromise the truth. Usiridhie ukweli kwamba hii sio mbaya sana. Sasa utafanyaje? Hali yenyewe iko hivi. Simamia kile ambacho Mungu anataka. Heri watu wakupige mawe kwa sababu umesema kweli, kuliko wakusifu kwa sababu umechanganya na uongo, umerahisisha njia, lakini mbinguni hawaendi. Kasema amina kama unanielewa. Tuhubiri toba kwa upendo wa Mungu, sio kwa hasira ya kibinadamu. Tuhubiri upendo wa Mungu. Lakini tukihubiri upendo wa Mungu utaleta toba kwa watu. Wataona jinsi ambavyo Mungu anawapenda. Lakini la mwisho katika mahubiri, tusiache kuhubiri mateso ya Yesu na kwamba Yesu yu aja tena. Lazima tuhubiri utakatifu wa wachungaji. Tusiwaambie tu utapata magari, utapata nyumba, utapata dhahabu, utapata mashamba. Ni kweli wako watu wengi hawamwamini Mungu wanavyo hivyo. Je, wale sasa wanaenda mbinguni? Maana kuna watu tunataka kuwaonyesha kama ukiwa na gari, ukiwa na nyumba, mbona kama hata hivyo na mimi ninayo. Tena nilikataa, samahani, nimemrudia mara tatu kusema huyu Chifu Mwantebe alishaamua kunipa gari moja. Akasema twende ukachukue. Huyu hapa. Tena Amazon. Nikawaza, akasema bwana twende, na kama unataka nitakupeleka hata kwa Wahindi wengine watakupa. Sio mara yake ya kwanza kuja hapa, ameshakuja mara kadhaa. Nikasema wakati alikuwa na upendo mwingi kuliko sasa. Maana alikuwa anakuja mwenyewe, tunakaa hapa tunakunywa chai sana pamoja. Sasa alipopanda huko juu, lakini bwana tukumbukane, turudi tena kwenye line. Sawa sawa rafiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini huyu ni mtu ambaye aliniambia wazi kabisa kwamba twende, kama hutaki la kwangu nitakupa la Wahindi. Nikasema basi nipe muda kidogo. Katika kumpa Mungu muda kidogo, imepita kama miaka tu miwili mitatu. Nashukuru Mungu amenipa magari, wote mmefahamu. Amenipa ile ile kama Amazoni uliotaka kunipa, na amenipa na gari nyingine Prado. Siku moja Kwa wakati mmoja, ndani tu kama miezi miwili iliyopita au mitatu. Lakini niwaambieni, kwa vile nina Land Cruiser nzuri mbili, sasa naenda mbinguni. Na wauliza sasa ni tiketi ya kwenda mbinguni? Je, mbona watu wengi wanazo kule Uarabuni na mahali, wana magari mengi, wana meli, wana ndege, wana magorofa, Wanaenda mbinguni kwa sababu ya vitu? Aha, asante sana, mmejibu vizuri wote. Hatuendi mbinguni tokana na vitu tunavyovimiliki. Tunaenda mbinguni kwa moyo uliotakasika, moyo ulio safi. Maana Bwana anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mimi naomba tena turudi kwenye mahubiri ya toba, turudi kwenye mahubiri ya kwamba ya utakatifu, tuambie kwamba Yesu anarudi tena. Na unajua ile unapomwambia mtu Yesu anarudi tena, anakaa katika hofu, anakaa kwa tahadhari. Na ule mkao wa kitahadhari ndio mtaji wa kumuona Mungu. Lakini tukiishi kana kwamba hapa ni pa milele, tunaweza tukajisahau kufanya wajibu wetu. Baada ya kusema hayo, simama hadi ulipo, nimemaliza.